Pia William Ruto lazima pia yeye afuate hiyo laini, sababu wewe huwezi. Rigathi Gachagua alitoa pesa yake kwa mfuko akaweka campaign, William Ruto akapita.
Akaekelea jackpot.
Ati sahi kuna kumbafu zingine zimekwama mkutano usiku usiku, ati zinataka kuimpeach Rigathi. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, ukiimpeach, ukiweka hiyo mkutano usiku kuimpeach Rigathi, hata wewe unaenda nyumbani, sababu hata sisi wa Kenya hatutaki Ruto.
Waende na Ruto wote.
Ruto hataki Rigathi na sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Kwa hivyo wote wawili nyumbani,
Na Rigathi.
So nataka Wetangula.
Right point.
hakuna mtu mwingine, sababu mimi ninajua kwa hii serikali mwizi mkubwa zaidi, mwizi mkubwa mwenye anakula hii pesa, mwenye anaongoza kwa wizi ni William Samoei Ruto.
Point imefika nyumbani. Hapo sawa. Mm. Eh. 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 Ruto.
Alafu mdogo wake ambaye anapewa slice kidogo, mkate kidogo, amekataa, hataki mkate kidogo, hataki mkate kubwa, ni Rigathi Gachagua.
Mm. Eh. Eh. Jamaa wa Morema.
Sasa Rigathi amesema hataki mkate kidogo, anataka kubwa, ati wanataka kumlazimisha aende nyumbani.
Eh. Akwende.
Hakuna mahali Riggy G anaenda, na kama
Anakwenda.
Kwani wewe ni MP?
mnataka aende, mnaenda nyinyi wote.
Wewe ni MP?
Na mimi nataka kusema namna hii, saa hii vile tunaongea kule Lebanon, kuna Wakenya kule Lebanon wanakufa sababu kuna vita huko.
Mnaongea na nani Lebanon? Mm.
Alafu kuna mjinga mwingine kazi yake ni kufuata William Ruto left and right na hakuna kitu anafanya. Musalia Mudavadi. I have never seen a stupid person, a CS who cannot perform, a useless CS like Musalia Mudavadi.
Mm.
Order.
Mm. Kabisa.
Kenyans are dying in Lebanon right now as I'm talking here.
Wakunywa donge. Mm.
But mtu tu kazi yake ako kule Haiti.
Amechanganyikiwa aje hata mama akiongea anaona.
What is your business in Haiti?
Ah.
You are not the president.
Wewe unataka
Help Kenyans.
Wewe order hapo bwana.
Wewe wacha kelele bwana.
Wanacheni kelele hapo bwana.
Help Kenyans. Saidia Wakenya wenye wako Lebanon saa hii. Saa hii Ruto anajua kuiba tu pesa, lakini hajui kusaidia Wakenya.
Wewe unataka watu waongee nini?
Sasa saidia wale wako Lebanon watoke huko warudi kwa nchi bwana, wasikufe.
Wakiongea mbaya, wakiongea mbaya. Wewe unataka gani? Ah. Nitasikia hapa kwake.
Mimi nataka kuambia vijana, tafadhalini mchukue kura bwana.
Mm.
Hao wapumbavu, kuna watu watatu mimi siwataki kuwaona kwa hii serikali.
Bana.
Watu watatu. Mtu wa kwanza William Ruto, wa pili Raila Odinga, wa tatu
Ehe.
Ah, hiyo imeisha, next.
Rigathi Gachagua. Mimi ninawaambia hao watu wote ni waizi, hao watu wote ni waizi.
Na uangalie Gachagua.
Kama nasema uongo, si niliwaambia hapa kuwa Raila ametengewa 30 billion.
Gachagua hapo.
Hamkuona Haiti? Pia alikuwa anakagua vile Ruto anakagua. Mimi niliwaambia huku mzee ni broker, mkakataa. Saa hii alikuwa kule UK. Imagine alikuwa na Joho, alikuwa na Olekina. Ni pesa ya kina nani? Si ni pesa yetu? Raila anatembea tembea nayo. Alafu kumbafu nasimama hapo kusema baba tosha, kumbafu wewe.
Sawa sawa, patiana mic.
Wewe wacha nikuambie. Baba anatembea na pesa yetu. Hao watu ni wakora wote, ni waizi wote. Tuwatoe 2027.
Unapiga hata speaker.
Asanteni sana.
Kumbavu zao.
Haya, asante bwana spika.
Huyo ako anatangaza.
Ndio bomb ilitoka Israel ikapiga. Na there is no Kenyan confirmed that kwamba amekufa huko. So hakuna haja ya kudanganya wananchi. Hakuna haja ya kudanganya wananchi, bwana Spika.
But war is a war. You don't wait until your citizen dies when you react.
Mambo ya mwisho, bwana Spika.
Wacha ongee.
Kuna mtu umeongea kama watu wamenyamaza.
Mambo ya mwisho, Mr. Speaker. Mambo ya mwisho kabisa na sitaongea tena. Mambo ya ndugu yetu bwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Mm.
Rigathi Gachagua ni Deputy President of Republic of Kenya.
True.
Kama parliament imeona kwamba huyo jamaa ni mkora, huyo jamaa hawezi fanya kazi, huyo jamaa, sisi tulichagua wanabunge kwamba watuamulie, hatuwezi kuwa parliament pamoja.
Mm. Good. Good. Kweli.
Na sisi tunasema kama wananchi, kama Rigathi Gachagua parliament imeona waende, tafadhali huyo jamaa aende.
Aende. Wacha aende. Aende.
Sisi tumekubali kama Jacaranda kwamba Rigathi aende.
Good. That guy is a tribal chief.
Asante sana.
Thank you very much. Unaona bwana kipindi yangu kila mtu anasupport.
Sawa. Asante sana.